Jumatano ya tarehe 22 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga, naomba nikukaribishe katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama habari Tanzania. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amepokea ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza uvamizi wa kituo cha utangazaji cha Clouds Media Group uliofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosomwa na Tamimu Adamu.
Ni makabidhiano ya ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza sakata la uvamizi wa kituo cha utangazaji cha Clouds.
Hii ni ripoti inayohusisha yale yote tuliyoyasema kwa muhtasari. Kwa hiyo mengi zaidi yako humo ndani na yatafika katika mamlaka husika.
Ripoti hiyo imebaini ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanywa na mkuu huyo wa mkoa, ikiwemo kuingilia majukumu ya uhariri, kuingia studio kwa kutumia nguvu huku vipindi vikiendelea, pamoja na vitisho kwa watangazaji kinyume na sheria.
Kamati imebaini kuwa vitendo vya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vina viashiria vya uvunjifu wa sheria mbalimbali za nchi, hususan zinazohusiana na utangazaji na huduma za habari kama ilivyotajwa hapo juu. La pili, kamati imebaini dalili za mkuu wa mkoa kutotambua ukubwa wa madaraka aliyonayo na kujikuta akiyatumia vibaya katika mazingira yasiyostahili.
Hata hivyo, jitihada za kamati hiyo kumpata Makonda kwa ajili ya kupata ufafanuzi kutoka kwake hazikuzaa matunda baada ya kutopewa ushirikiano.
Ilivyofika saa 6:30 tukaambiwa kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatuita ofisini kwake na tukaelekezwa tupande kupitia ngazi za kule mbele. Kamati ilipokwenda kupanda ngazi, kumbe mkuu wa mkoa akapita mlango wa nyuma, akatoka nje, akapanda gari na kuondoka.
Baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo, waziri wa habari ameeleza kuwa ataifikisha ripoti hiyo kwa uongozi wa juu kwa ajili ya kutoa maamuzi.
Juu yangu kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais na kuna rais mwenyewe ambao ndio wakubwa zangu, na hawa ndio mamlaka yangu ya juu baada ya kwangu mimi. Kwa hiyo nitakachofanya ni kukabidhi hizi taarifa kwao. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushauri, kama kutakuwa na maelekezo, kama kutakuwa na lolote, wao ndio wenye mamlaka ya kufanya chochote.
Katika hatua nyingine, kamati hiyo imepongeza kituo cha Clouds kwa msimamo wake wa kutoruhusu kutoka kwa maudhui ya habari ambayo haijakidhi vigezo.
Uongozi wa Clouds unastahili pongezi kwa kusimamia misingi, sheria na maadili ya uandishi wa habari kwa kukataa kuchapisha habari isiyo na mizania, unbalanced story. Kamati imekuja na mapendekezo machache, Mheshimiwa Waziri. Pendekezo la kwanza, kamati imeomba kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda awaombe radhi wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group.
Kwa taarifa hiyo nitasoma maoni ya kwako. Utaweza kukifanya kitu kimoja tu, tembelea ukurasa wangu wa Facebook nafahamika kama Clouds News, halafu mimi nitasoma maoni ya kwako. Jukwaa la Wahariri nchini TEF kwa kushirikiana na chama cha waandishi wa habari mkoani Dar es Salaam DCPC wameazimia kwa pamoja kutoandika wala kutangaza habari zozote zinazomhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ikiwa ni adhabu baada tu ya kuvamia kituo cha television cha Clouds Media. Habari iliyoandaliwa na Rachel Chizoza inasoma kwako na Asia Matona.
Siku zote unachokipanda ndicho unachokivuna. Kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kufungiwa kutangazwa wala kuandikwa na vyombo vya habari nchini ni matunda ya alichokipanda kwa kuivamia Clouds Media.
Tumeazimia kutoandika au kutangaza habari zote zinazomhusu Makonda katika vyombo vyetu vya habari kuanzia sasa. Kwa mantiki hiyo, tunamtangaza Paul Makonda kuwa ni adui wa uhuru wa habari.
Huyo ni katibu mtendaji wa Jukwaa la Wahariri TEF Neville Meena ambaye amesoma tamko la wahariri na kufafanua kuwa habari mbaya za kiongozi huyo zitaandikwa.
Sasa kwa mfano, ameitwa kwenye kamati ya bunge kuripoti kwamba ameitwa mbele ya kamati ya bunge kwa ajili ya jambo fulani, haiwezi kuwa kwamba ni jambo ambalo limezuiwa. Tunachokataza ni habari zile zote ambazo zimekuwa zikitumika kama ngazi yake kupandia na kumpa sauti ya hayo ambayo amekuwa akiyafanya kwa watu wengine na kwa vyombo vya habari.
Licha ya uvamizi aliyofanya Clouds Media, imebainika kuwa mara kadhaa Makonda Amekuwa akiwanyanyasa baadhi ya wanahabari kwa kuwatukana na kuwatolea lugha kali, huku wakati mwingine akiingilia uhuru wao kwa kuwaelekeza cha kufanya.
Yapo malalamiko dhidi ya waandishi wa habari kusemwa vibaya na kiongozi huyu, kutolewa lugha ambazo sio za kuridhisha na kiongozi huyu, na wakati mwingine kupangiwa kutenda majukumu yao.
Kitendo cha kwenda kuingilia kazi ya mtu mwingine ambayo yeye hahusiki nayo, kwa kweli hii haikubaliki. Na mbaya zaidi, unakwenda sehemu na mtutu wa bunduki.
Askofu Mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Dr. Josephat Gwajima amefika ofisi za Clouds Media Group kwa ajili ya kutoa pole kufuatia tukio la uvamizi lililofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na askari. James Latu ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Doto Bahem.
Ni majira ya asubuhi ambapo Clouds Media Group inapata ugeni wa Askofu Dr. Josephat Gwajima. Ugeni huo unalenga kutoa pole na faraja kwa uongozi na wafanyakazi wa kituo cha utangazaji cha Clouds Media Group kufuatia masaibu ya kuvamiwa mwishoni mwa wiki.
Watu wamevamiwa, I am part of the story, halafu nisiende kuwafanyia consolation. Kwa nilichokuja tu ni kuwapa faraja na kuambia kwamba muendelee na maisha ya kawaida, na pia kuambia kwamba sio kama watu wanavyolichukulia kisiasa. Hili sio jambo la kisiasa.
Ugeni huo unapokelewa vizuri na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group Ruge Mutahaba.
Kama nilivyosema jana katika mazungumzo yangu, sehemu kubwa ni kwamba haya mambo sisi tuliyamaliza jana kwa katika nia ya kuyasema, bwana, hili ndio limetusumbua na hili ndio tunalolitaka, na kutoka hapo from jana tuliposema tunataka kuendelea na maisha ya kwenda mbele.
Katika hatua nyingine, Gwajima amepongeza utendaji kazi wa Clouds na kusisitiza ushirikiano.
Kuna negative attitude au mtazamo hasi ulioanza kuwa kama mlima Himalayas juu ya Clouds. Na ndio maana nikaona nije kuifanya hii story kuwaelezea kwamba nao sasa hivi nimewaelea Clouds. Story yangu na story yenu zinafanana, na Jumapili nitawaambia Wakristo kwamba nilichofikiri Clouds ni sasa sio.
Baada ya mazungumzo na uongozi wa Clouds Media Group, akahitimisha ugeni huo kwa kufanya maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimefika hapa Clouds kwa lengo zuri. Ninamwombea Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na serikali yake na baraza la mawaziri, naombea na jaji mkuu, naombea na wasajili wa mahakama, naombea na spika wa bunge na wabunge wote na serikali yote na media zote duniani pamoja na Clouds ambao waliumizwa na jambo hili.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Kikomunisti cha China CPC na katibu wa kamati ya CPC ya manispaa ya Beijing nchini China. Taarifa ya Ikulu inasomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Katika mazungumzo hayo, Guo Jinglong amewasilisha salamu za Rais wa China na Katibu Mkuu wa CPC Xi Jinping, ambaye amempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa juhudi za kuimarisha uchumi wa Tanzania, kupambana na rushwa na kufanya mageuzi yenye lengo la kukiimarisha Chama cha Mapinduzi CCM kwa manufaa ya Watanzania. Jinglong amesema uhusiano na ushirikiano mzuri kati ya China na Tanzania ulioasisiwa na mwenyekiti hayati Mao Zedong na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere utaendelezwa na kuimarishwa zaidi, huku akishukuru Tanzania kwa kuiunga mkono China katika masuala ya kimataifa. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru Guo Jinglong kuja nchini na kumletea ujumbe wa Rais Xi Jinping. Rais Magufuli amesema Tanzania itaendelea kuthamini na kukuza uhusiano na ushirikiano wake na China, na amemwomba Jinglong kuwashawishi wawekezaji na wafanyabiashara wa China kuja nchini kuwekeza katika sekta mbalimbali, hususani viwanda, ujenzi wa miundombinu ya usafiri, majengo na kuendeleza sekta ya kilimo.
Serikali imeendelea na juhudi za kujenga ukuta kuokoa mji wa Pangani jijini Tanga ambao upo hatarini kutoweka kutokana na sehemu ya bahari ya Hindi katika eneo hilo kuhama baada tu ya kuinuka kwa kina cha bahari. Mtiba Shima Edward yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Huu ni ukuta wa Berlin nchini Ujerumani maarufu kama pazia la chuma uliojengwa mwaka 1961.
Umuhimu wake wakati huo ni kutenganisha pande mbili za jiji hilo. Wakati huko ughaibuni ukijengwa ukuta kutenganisha pande mbili zinazokinzana, Wanapangani wanajengewa ukuta kuunusuru mji wao kutoweka. Shauku kubwa ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Januari Makamba ni kuona ukuta huo ukikamilika.
Na hapa Pangani pia ambapo kuna kielelezo kikubwa sana cha athari ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo bahari na mto huu unaoingia baharini unahama na kupelekea kupoteza kabisa mji wa Pangani.
Ni kilio cha muda mrefu cha Wanapangani kutokana na hofu iliyotanda ya mji wao kutoweka, kama anavyothibitisha mkuu wa wilaya hiyo Zainab Abdallah.
Kuna uhitaji wa ujenzi huu wa ukuta ili angalau mji huu uweze kudumu kwa miaka 100 inayokuja kulingana na mabadiliko ya tabia nchi.
Lakini je, ni lini ukuta huo utakamilika? Huyu hapa mhandisi mshauri Daudi Bundala anafafanua.
Tarehe rasmi ya kwanza mradi ilikuwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu 2017 na amekuwa awarded kwa muda wa miezi 10.
Mradi wa ujenzi wa ukuta kuunusuru mji wa Pangani kutoweka baada ya bahari ya Hindi na mto ulioko eneo hilo kuhama unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.4 hadi kukamilika kwake.
Hii ni Clouds TV na sasa ni Clouds Habari. Mimi ni Harris Kapiga, asante kwa Halotel. Lakini kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake walifumbi kila inapokuwa inaitwa leo, na leo kadhalika ameona kitu. Ameona kitu gani? Karibu ungane na jicho la mwewe.
Kwa vijana wa Kitanzania, wasomi, wataalamu wa aina mbalimbali, jambo hili sio dogo tena, sio Tanzania tu, mpaka huko majuu. Jambo kama hili linaweza likaleta mjadala mkubwa. Hebu ona roboti hiyo, umeiona eh? Kijana huyu kutengeneza roboti ikapata mafanikio kama haya, kiukweli anastahili atafutwe, atunzwe ili ubunifu wake uweze kusaidia taifa. Ana jambo huyo. Kwa mwewe, huu sio uvumbuzi mdogo, ni moja ya uvumbuzi aliyowahi kuona uliopata mafanikio makubwa sana. Sasa wahusika mnaoendeleza kazi za uvumbuzi wa vipaji hasa katika mambo ya sayansi na teknolojia, kazi hii msiiachie ikaenda bure. Fanyeni mpango maalum wa kumtafuta kijana huyu ili aeleze jinsi alivyofanya mpaka roboti yake ikafanikiwa kama alivyotaka mwenyewe, kwa msaada tu wa rafiki yenu mwewe. Kijana huyu hayuko mbali na Kamisheni ya Sayansi na Teknolojia, yupo nyuma ya ofisi yenu tu hapo. Mwewe amewaonesha, halafu anaruka zake mwewe huyo.
Asante sana mwewe. Punde mimi na wewe kwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.